Kulikuwa na coin moja ilianzishwa inaitwa Ethereum POW au kwa kifupi inaitwa ETHW. Kwa hiyo hapa mnaweza kuiona hii hapa ndo ETHW. In short, kwenye group, kwa wale watu ambao tupo nao kwenye group letu la crypto, nilishaonyesha hii siku ile ilikuwa $7, leo ipo $11, ilikuwa $7 ile siku nilionyesha, leo imepanda kwa asilimia 60 point ngapi, kutoka $7 mpaka dola ngapi? Dola hiyo 11.87. Kwa hiyo tunaweza tukapiga hapo, haina shida, lakini tunaweza tukapiga calculation kama ulikuwa una kiasi gani, labda uliweka $100 mpaka saizi umeingiza kiasi gani. Haina shida. Maana ya nini? Hapa nataka nielezee nini sasa? Hapa nataka nielezee kuhusiana na Ethereum proof of work. Kwa hiyo hii POW E maana yake ni proof of work. Consensus mechanism katika cryptocurrency zipo mbili. Japokuwa kuna zingine, siwezi kusema mbili, lakini main zile ni mbili. Ya kwanza inaitwa proof of work, alafu kuna ya pili inaitwa proof of stake. Proof of stake, ku stake wanaita, not stack, stake, proof of stake. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake kwenye unapofanya transaction au kuna kitu wanaita labda kwa kipindi cha nyuma walikuwa wanafanya kwa mfano, au labda kwenye Bitcoin mpaka saizi inayotumika inaitwa kumine, yani kuchimba. Ile mining iliyoweka ni sawa na watu ambao wanachimba dhahabu. Kwa sababu Bitcoin jinsi ilivyotengenezwa, ilitengenezwa katika mfumo kama wa dhahabu, lakini ya kwenye nini? Kwenye mfumo wa mtandaoni, yani tuseme kwenye blockchain technology. Kwa hiyo kilichotokea ikawa huwezi kupata Bitcoin za bure bila kufanya kazi. Kazi yenyewe unaifanyaje sasa? Kazi yenyewe ndio hiyo kufanya mining na kumanage transaction kwenye zile nodes. Tunajua kwenye blockchain tulishaona. Kama hujui maana ya nodes na nini, angalia kuna video hapo ambayo nimeiweka kuhusiana na blockchain ipoje, nodes vile viblock kutoka block moja kwenda block nyingine mwe ndio hizo kwenye zile block wale wanaoruhusu zile transaction na nini wanaitwa miner. Kwa hiyo sasa imekuja kunani kwamba kipindi cha nyuma kumine ilikuwa ni very easy, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda, jinsi zile kodi za Bitcoin zilivyowekwa zilikuwa zinafanya nini? Sasa zilikuwa zina nani? Miaka kazidi inavyozidi kwenda, coin zinavyozidi kuwa chache kwa mined au kuchimbwa zinakuwa ngumu. Sawa sana sasa hizi, kipindi cha nyuma dhahabu watu walikuwa wanaichimba kirahisi, lakini kadiri siku zinaanza ile dhahabu inazidi kupungua, inakuwa chache, kwa hiyo hata uchimbaji unakuwa mgumu sana, watu wanazama chini sana. Kwa hiyo ikawa inatumia umeme mwingi, electricity, kwa hiyo at the end of the day ina pollute environment, inaharibu mazingira. Kwa hiyo sasa coin nyingi zikatoka katika huu mfumo wa proof of work ambao ndio hiyo kwamba lazima ufanye kazi ili mradi upate, wakaingia katika proof of stake, consensus mechanism, proof of stake, kwamba katika nani yetu, mazingira yetu ya kuiweka hizi blockchain, basi tutatoka kwenye ile hali ya kuchimba na transaction na wale mamaina wanalipwa kulingana na transactions zinazofanyika na kazi zao wao kuweza kuzisecure hizi nodes. Tutakachofanya sasa hizi ni kufanya nini? Tutakuwa tufanye hiko kitu, tutakuwa tunawalipa watu ambao wana stake na sio, sikiliza vizuri, watu ambao wana stake na sio watu wanao mine. Kwa hiyo kwa hilo sasa Ethereum kama Ethereum ambao ndo coin yenye market cap kubwa ya pili duniani ukiachana na Bitcoin, yenyewe ikaamua ihame katika mfumo huo, kwa sababu Ethereum nayo iliiga mfumo wa Bitcoin wa kufanya nini, wa kumine. Kwa hiyo wakahama wakaingia kwenye consensus mechanism nyingine ambayo ni nini sasa? Proof of stake. Kulikuwa na coin nyingi ambazo zimefanya hiko kitu muda mrefu kabla ya Ethereum, lakini Ethereum nao wameamua kuja kwa kuwa teknolojia imebadilika. Kwa hiyo kulikuwa na watu walikuwa wamestake na nini na nini, nao walikuwa wamezifungia coin zao sehemu zingine. Walivyobadilisha sasa kutoka kwenye hiyo wakahamia kwenye hii proof of stake. Kuna baadhi ya mamaina ambao walikuwa wamenunua mashine makubwa na nini makubwa, unajua hizi kuna watu yani wamesajili kabisa makampuni, yani wanafanya hii biashara, ni kampuni kubwa, wamechukua mijengo na nini, fanya hizi biashara za kumaini, wao ndo wanapata hela kwenye mining. Wakaona Hii itatuathiri sisi kwenye biashara zetu, na hizi mining equipment na materials tunazitoa tunazifanyaje sasa? Ikabidi wafanyaje sasa? Kilichotokea wao ikabidi waamue kutengeneza coin yao wenyewe itakayowasababisha wao waweze kuendelea na ile system ya kumaini. Baadaye sasa ndo wakatengeneza nini? Fork. Kufork maana yake walikopi system nzima ya ERC20 kwa wao kwenda kuitengenezea wao ETHW ambao ndo hii Ethereum Proof of Work. Kwa hii ni Ethereum ya pili. Kwa ukiangalia, ukiwa unaangalia kwa mfano kama kwenye Coin Market Cap na wapi, unakuta hii ina dola 11, wakati Ethereum mwenyewe haina dola 11. Sawa? Ethereum mwenyewe ina almost dola 1000 na kitu. Kwa hiyo sasa kilicho utofauti ni kwamba hawa waliamua, hawa ni wale mamaina wakaungana wakaamua kutengeneza coin yao. Ndio hii ambayo ipo hapa. Sasa hii nilishatoa update muda mrefu sana. Kama mtu ambaye aliweka hela hapa au alinunua, maana yake sasa hizi yupo kwenye profit kubwa. Nilitoa updates ilikuwa hapa. Ilikuwa hapa chini hapa almost kwenye dola kama 4 na kitu hivi. Kwa leo imepanda mpaka kufikia dola 14, na ukiangalia imepiga, maana watu wameikimbilia hapo kutoka kwenye 4 mpaka hiyo. Haya. Okay, kwa hiyo hapa naona muda fulani. Kwa hiyo sasa hii kazi yake kubwa ndo hiyo kwamba imehamisha. Kwa hiyo wale watu nini? Kwa hiyo watu wengine wote ambao walikuwa na copy zozote zile, mtu alikuwa na labda na Shiba Inu lakini sio kwenye Binance, hapana, kwenye DEX, sio kwenye CEX, sio kwenye centralized exchange, kwenye decentralized exchange. Mfano labda na Trust Wallet au labda na MetaMask wallet au wallet nyingine yoyote ukiachana na exchange ambazo zile zinakuwa kwenye utumii ID, unatumia tu maneno yale maneno 12, unao uwezo wa kwenda kuclaim hizi. Jinsi ya kuclaim hiyo guys, siwezi kuiweka hapa, ipo kwenye wale wanaojifunza na mimi kuhusiana na mambo ya cryptocurrency huko kwenye group la crypto, ndo nitawafundisha jinsi gani ya kuweza kuclaim hizi. Lakini kwa wote nilikuwa natoa updates tu kwamba hii kitu na mimi nilisema toka ikiwa hapo, kwa unaona hapa kiasi gani ambacho kimepanda mpaka leo hiyo, asilimia ngapi? Asilimia 68.19. Kwa hiyo hapa saizi ni dola 12. Na tukiangalia vizuri, hii haikuanzia hapa. Ukiangalia vizuri, hii ilianzia ilikuwa na dola kama mia moja kama 21, 100 kama sio 21, 112, ambayo yenyewe ndio ilifanya ilishuka mpaka kufikia hapo. Sasa kila mtu ana mawazo yake. Wengine wanasema yes itakuwa vizuri, wengine wanasema watu wametengeneza tu ile inabidi kwa dump on their head, kwa sababu kama ilivyotokea imekuwa na price kubwa afu ikashuka chini. Lakini all in all, kwa wale watu ambao wapo ma risk taker, hawaogopi hivi vitu, unaweza kuona kwa mtu alionunua kuanzia dola 4 toka nilivyosema siku zile mpaka leo, maana yake hapo ana kiasi fulani hivi cha pesa. Kwa hiyo hii ndo maana ya Ethereum Proof of Work. Kwa hiyo kama kutakuwa na mtu ana swali lolote kuhusiana na Ethereum Proof of Work anaweza kuweka hapo chini ili tuendelee zaidi kujifunza. Karibuni sana. Karibuni tujifunze cryptocurrency. Kwa wale wote ambao hawajui kuhusiana na crypto, karibuni sana, welcome. Tuendelee kujifunza na mafunzo yanapatikana. Hebu ni contact hapo chini ili uweze kuendelea kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii unaona unaenda kutrade wewe mwenyewe hapa, hakuna mtu akukwambia eti oh, lete sijui hela nitakupa asilimia fulani. No, no, no. Kwa hivyo. Okay guys, have a nice day. Thank you.